Upande wa usalama barabarani, katika kukabiliana na ajali za barabarani, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza limeendelea na ukaguzi wa vyombo vya moto yakiwemo magari ya shule sambamba na kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva na makundi mengine ya watumiaji wa barabara, ambapo jumla ya magari 84 ya shule yameweza kukaguliwa kwa kipindi cha wiki moja. Magari 50 yamekutwa yakiwa hayana hitilafu zozote za kiufundi na magari 29 yalikutwa na ubovu, ambapo wamiliki wa magari hayo wameamuliwa kwenda kuyatengeneza kisha yakaguliwe ndipo yaweze kuruhusiwa kuendelea na huduma ya usafirishaji. Madereva watatu waliofanya makosa hatarishi ya usalama barabarani pia wameweza kufungiwa leseni zao za udereva kwa kipindi cha miezi 3 baada ya kuwa wamekamatwa. Madereva waliofungiwa leseni majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Ahmed Mbarak Dilmourad. Huyu ana umri wa miaka 48, ni dereva na mkazi wa Dar es Salaam ambaye alifungiwa leseni yake tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu baada ya kukamatwa akiendesha gari lenye namba za usajili T889 DTP Horse na T598 trailer aina ya Howo baada ya kukamatwa akiendesha gari hilo kwa uzembe, kugonga gari jingine na kusababisha kifo. Kwa hiyo pamoja na hatua nyingine za kisheria zilizochukuliwa ni pamoja na kufungiwa leseni yake. Wa pili ni Bosco Ruben Sayai, miaka 28, kazi yake dereva, mkazi wa Nyashishi, wilaya ya Misungwi, aliyefungiwa leseni yake tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu baada ya kukamatwa akiwa anaendesha gari lenye namba za usajili T889 BJS aina ya Toyota Hiace ambayo inafanya safari zake ikitokea Nyashishi kwenda Ishokela. Dereva huyu alikuwa akiendesha gari hilo la kubeba abiria akiwa amelewa. Watatu ni Daniel Tobias Mshokela, miaka 31, mkazi wa Nyamagana, wilaya ya Nyamagana. Alifungiwa leseni yake siku ya tarehe 6 wa 7 mwaka huu. Dereva wa gari lenye namba za usajili T886 EMJ aina ya Golden Dragon Bus ambaye amefungiwa leseni kwa kosa la kuendesha gari kwa mwendo kasi. Makosa haya yote ni matendo hatarishi yanayofanyika barabarani, yanayofanywa na madereva ambayo yanaweza kusababisha ajali. Hivyo Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza limeamua kushughulika kwa nguvu zote na madereva wanaofanya makosa haya hatarishi kwa kuwachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria. Pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa madereva wanaoendesha vyombo vyote vya moto vinavyotembea barabarani kuendelea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani ili kuepusha ajali.